Mei 16 mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika chuo hiki cha taifa cha utalii kampasi ya Bustani ndani ya jiji hili la kibiashara, jiji la Dar es Salaam. Ni utiliaji saini wa makubaliano ya mashirikiano baina ya chuo hiki cha taifa cha utalii na chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar, huku mambo 11 katika kuboresha sekta ya utalii yakitajwa kuwemo katika makubaliano haya.
Baada ya kusain, tutaanza kuandaa mikutano ya kimataifa kwa pamoja, na pia kupitia mikutano hiyo tutakuwa tunaandaa pia majarida, machapisho ya kitaaluma kwa pamoja, kwa sababu najua pande zote mbili zina wabobezi wa kila sekta. Lakini pia kufanya tafiti za pamoja katika masuala ya utalii, lakini pia uchumi wa bluu ambao unaendelea kuwa maarufu nchini na duniani. Pia kuhimiza uchapishaji wa pamoja wa matokeo ya tafiti katika majarida yanayotambulika na yenye sifa nzuri kimataifa ili kuleta sifa nzuri kwenye taasisi zetu za NCT na SUZA.
Profesa Makame Haji ni makamu mkuu wa chuo hiki kikuu cha taifa cha Zanzibar, naye akasema japo kidogo.
Kwetu sisi kama vyuo, hili ni jukumu letu kuangalia mahitaji halisi ya jamii zetu, mahitaji halisi ya taifa letu, kutengeneza mitaala na kufundisha ama kutoa mafunzo kwa watu mbalimbali ili yale magepu yaliyopo yaweze kuzibika kwa kitaalamu, kwa kutumia taaluma ambazo taasisi zetu zimebobea. Lakini mbali na hayo, tunafanya pia tafiti mbalimbali. Nimefurahi kusikia hapa naibu makamu mkuu wa chuo anasimamia pia maeneo ya utafiti na ushauri, kuishauri serikali katika maeneo yaliyo bora kabisa ya kuimarisha sekta hii ya utalii ambayo inaingiza mambo mbalimbali yakiwemo utalii na ukarimu, ili tuweze kuitumia kwa misingi ambayo itaimarisha taifa letu kiuchumi na kiutamaduni.
Mimi naitwa Dr. Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hapa ni Dar es Salaam, chuo cha taifa cha utalii kampasi ya Bustani, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always in time. Ciao.